Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Mwanza limeendeleza zoezi lake la utoaji elimu ya uokoaji na kujilinda na majanga kwa umma. Mara hii mafunzo haya ni katika kanisa la KVCC Kirumba Ilemela jijini Mwanza.
Lengo la madhumuni kufika hapa ni utoaji wa elimu ya majanga ya moto, lakini na matumizi sahihi ya vifaa ambavyo vinaweza vikatumika kujiokoa pale ambapo kitokea tatizo la moto. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kazi zake na majukumu yake yameainishwa kwa mujibu wa sheria namba 14 ya mwaka 2007 pamoja na kanuni zake. Miongoni mwa majukumu yetu sisi ni kuokoa maisha na mali pale ambapo inatokea tatizo la moto kwenye nyumba, kwenye basi, kwenye meli, kwenye ndege, popote pale, msituni, popote ikitokea moto, ikitokea ajali ya moto, basi majukumu yetu sisi ni kufika pale na kuweza kutoa usaidizi wa kuwaondoa watu.
Ni mafunzo ambayo hutolewa na jeshi hili katika taasisi, idara mbalimbali na sehemu nyinginezo, lakini lengo likiwa ni kuweka uelewa na usaidizi wa awali kabla ya msaada wa kikosi hiki.
Tunasema moto uko classified katika madaraja manne. Daraja la kwanza tunasema ni class A fire au carbonaceous fire, au moto unaounguza vitu vyenye asili ya nini? Vitu ambavyo vinavyoungua vingi vinakuwa na asili ya mimea, labda nguo, mbao, makabati, si ndio? Moto huo unakupa hatua za kujiandaa kwamba unawaka kidogo kidogo. Lakini class B fire, mnaweza kuona hata hizi fire extinguisher hizi zinakuwa zina alphabet. Mnaziona eh? Kuna A, kuna B, kuna C. Class B fire tunasema ni flammable fire, moto unaohusisha vitu vinavyowaka ambavyo vina asili ya kimiminika kinachoweza kuungua. Na class C tunasema ni gas fire. Class D ni metal fire.
Swali likaulizwa
Smoke alarm.
Smoke alarm.
Nyumba nyingi zina majiko ndani ya nyumba. Sasa mama anapika pale, inapochemka sinatoa moshi. Sasa hiyo ina detect.
Kwa sababu moshi kwenda sebuleni sio kitu cha kawaida. Tena hiyo ni kuonyesha ni kuna hatari. Kwa hiyo lazima ita activate. Kwa hiyo jikoni kabisa tunaweka heat detector, kwa maana yake yenyewe ina detect joto. Joto ikifika nyuzi joto labda zaidi ya 60, sio joto la kawaida. Lazima kuna uwezekano wa kutokea moto. Lazima joto liwe la kawaida, si ndio? Hata kama mapishi unayafanya unaona jikoni kuko very hot, lazima ufungue nini madirisha kufanya mzunguko wa hewa uwe kwanza. Hata wewe mwenyewe huwezi kuhimili joto zaidi ya joto 50. Huwezi kukaa pale unapika kwenye joto kubwa.
na hatimaye zoezi la udhibiti moto likafanyika likienda na sambamba na kuona uelewa wa mafunzo haya.
Umenyanyua hivi, si ndio? Utakuwa unachungulia kwa pembeni ili uweze kupata nini? Timing. Sawa. Twende kazi sasa. Moto umetokea jikoni pale na wewe una fire blanket.
Dalozi, tulia.
Ukiukaribia tu safi, taratibu taratibu. Bado. Shika mkono. Haya, there we go. Shusha, ukifika tu shusha kitambaa taratibu. Sawa, tumpigie makofi. Na una miaka mingapi? Kuanzia miaka angalau 11 kwenda juu ndio anaruhusiwa, lakini hawa hawaruhusiwi. Sawa. Kwa kawaida kwa safety pin. Sasa shika hapa hapo hapo. Una spray, unapiga huku unafanyaje? Unasambaza. Una swing. Sawa? Basi. Alafu una spray. Ukipiga upepo una spray. Una spray. Basi.
Vifaa hivi hupatikana katika maduka maalum yaliyoidhinishwa, na hapo pia utapata elimu ya matumizi sahihi na nini kinakufaa kulingana na maelezo yako. Nini nufaiko la mafunzo haya?
Nimejifunza jinsi ya kutumia hiyo fire extinguisher kwa sababu nilikuwa sijui kwamba kitu cha kwanza unatakiwa ufanyaje, na hiyo kutumia blanket unakuwa unatakiwa ukae katika position gani.
Nyie nyumbani wewe unaishi kwako, unaishi kwenu au unaishi kwenu?
Naishi kwetu.
Nyumbani kuna vifaa kama hivi?
Ndio kuna fire extinguisher.
Mnajua jinsi ya kuvitumia?
Nilikuwa sijui kabisa. Kwa hiyo leo nimejifunza.
Kwa wewe
Kimsingi mafunzo haya yametusaidia kuweza kuwa katika nafasi nzuri ya kujiokoa kutokana na majanga ya moto.
mambo niliyoongelea nipe moja moja. Namba yangu kwa wale ushauri gani ya kutetea mtandao 769.
Ile huduma ya kwanza kwa moto ambao unakuwa umeanza kuwa kidogo, tunaweza kuudhibiti kwa kutumia kanuni na mafunzo tuliyopokea.
Nimejifunza, nimekuwa jasiri. Sababu mwanzoni nilikuwa mwoga, sasa hivi nimekuwa jasiri, naweza nikazima moto. Mimi hapo fire extinguisher ndio ipo nyumbani.
Ulikuwa unajua kuitumia?
Hapana.
Kwa hiyo sasa utakuwa mwalimu wa nyumbani.
Ndio.
Kwenye mafunzo ya zimamoto nilichojifunza ni namna ya kujikinga na moto kwa kutumia blanketi lile fire blanket. Kwa hiyo tumeelekezwa namna ya kutumia hilo, tumeelewa, na pia nimejifunza aina kutumia nini mitungi ya gesi ya upepo. Kuna gesi, kuna poda. Kwa hiyo tumejifunza hiyo, nimeelewa, nimejaribu kutumia ya poda, nimefanya vizuri. Na zaidi sana nafikiri haya mafunzo ni mazuri, yakiwa endelevu yatatusaidia sana. Maana pia tumeelekezwa hiyo mitungi majumbani tuiweke sehemu zipi ambazo ni rahisi kuzifikia, rahisi kuukabili moto na unapoanza kwenye stage ya kwanza.
Namba za kupiga kupata msaada ni 114, namba ambayo ni bure na hupatikana muda wote kwa majanga yoyote yanayohitaji msaada wa haraka. Ukiwa mkoani Mwanza, unaweza kupata bidhaa hizi jirani kabisa na ofisi za zimamoto, ambapo utapata bidhaa hizi zilizo na kiwango sahihi. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.